Asanteni sana kwa uwepo wenu, tunashukuru sana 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 kwa kuwa ni heshima na ishara ya upendo na ishara ya kwamba na nyie mnapenda kuona maendeleo katika tasnia ya mziki. Ningependa kumshukuru brother wangu Perfect kwa kuendesha sherehe yetu leo, bila kusahau Abstract ambao wamekuwa PR na marketing kwa ajili ya tour yetu ya In Love and Money, bila kusahau tour manager wetu Freddy Freeconic Ideas. Mimi ni mwanamuziki, ni kijana wa Kitanzania, pia ni mwanamke ambaye anapambana kila siku kuboresha maisha yangu kwenye sanaa na vinginevyo. So nilivyopata fursa hii kuona nafasi ya kipekee ya kufanya sanaa kwa utofauti kidogo, ya kujipa mimi kama Vanessa Mdee opportunity ya kuwa karibu zaidi na mashabiki, ya kuwa karibu zaidi na wale watu ambao wanapenda kuona maendeleo ya vijana. Isitoshe, tutakuwa tunafanya shows katika mikoa minne Tanzania, lakini pia tutaongeza mikoa kutokana na kwamba tunaona kuna kiu kubwa sana ya watu kusikiliza mziki wetu, kuona tour na kuburudika na share experience ya In Love and Money. Nimepata bahati ya kupata partner ambao anafanya kazi ya sanaa mziki kama mimi, na tumeona itakuwa vema kufanya show ambayo itaweza kuonyesha jinsi tuna maisha na hali halisi ya jinsi tunavyofanya kazi. So In Love and Money Tour ni tour number 1 ya mziki mzuri wa Kitanzania pamoja na experience ya watu ambao wanafanya sanaa Tanzania, but at the same time tutakuwa tunatoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kwa kutoa partnership yetu na scholarship Elimu Foundation, ambao tutakuwa tunatoa scholarship kwa vijana, baadhi ya vijana ambao tutakuwa tunatembelea. Kutakuwa na fursa hizi tutazizungumzia zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, pamoja na foundation yangu ya Udada Talks, lakini sitaki kuzungumzia yote sasa hivi, najua ni mengi sana na we're so excited to share this opportunity. Kwa mimi mara yangu ya kwanza kuimba nyimbo zangu kutoka album yangu ambayo ni number 1 album in East Africa kwa sasa. Woo! So I'm very happy and I'm excited kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuperform hizi nyimbo na kushare stage na Jux rasmi. So nitampa mic aendelee.
Sasa hizi jamani, nyote mko vizuri. Vanessa kaongea vitu vingi sana lakini nataka pia mi kukazia zaidi. Hii tour yetu sababu kubwa sana In Love and Money Tour, kwanza kabisa ni maisha yetu sisi. Sisi ni tuko kwenye mahusiano lakini tunafanya kazi ya mziki. Kwa hiyo tunajaribu kama maisha yetu kuyaweka katika ukweli fulani na mashabiki zetu waone. Na sababu kubwa sana ya kufanya hivi ni kwamba ukubwa wa, yani siwezi kusema ukubwa, lakini naweza nikasema kwamba kazi zetu zinapozidi kwenda juu na kazi zetu zinapozidi kufanya, gharama zinazidi kuwa nyingi sana. Tuna invest pesa nyingi kwenye videos, kwenye audio, kwenye kila kitu ambacho tunafanya. Nadhani watu ambao wanatufuatilia wanajua jinsi gani tunajaribu kuweka na inaonekana kabisa kazi tunayoifanya. Sasa inafika hatua kwamba mtu unakaa inaweza hata miezi 6, miezi 7 unakuwa hufanyi show yoyote. Na sababu ya kutofanya show sio party bookings, kwa sababu una hit songs una nini, kwamba promoters au watu ambao wanaandaa show wanaweza kukupigia simu, lakini pesa wanakuambia au kiasi tunasema tunabidi tuje kufanya show, lakini hii show ambayo unakuja kufanya tutakupa kiasi fulani. Ukiangalia kazi yako uliofanya, ubora uliotumia, unakuta kabisa inakuumiza wewe, kwa sababu siku ya mwisho muziki ni biashara pia. Kwa hiyo unaona hii haiwezi kuwa sawa. Hiyo inakuwa sio kwa msanii tu inamuumiza, hata mashabiki zetu ambao ni watu muhimu kuliko kitu chochote, naweza nikasema. Wanakuwa wanatukosa, hawawezi kutuona kwenye shows kutokana na hizo sababu, hawawezi kujua nini kinakuwa behind, lakini mbona siku hizi show hamna kuna social media, maana siku hizi bwana mbona mji sehemu fulani, lakini kunakuwa na mambo mengi sisi kuweza kufika pale na kuwapa kazi ambayo inaweza kuwa na ubora tunaotaka. So tukaamua ni sisi wenyewe tumepambana sana, tumedunduliza dunduliza, kwa sababu hadi hapa sasa hivi tunavyoongea hakuna sponsor yoyote ambaye yupo katokeza, lakini sisi ni nguvu yetu wenyewe ambapo tupo wasanii tunapambana. Tumeamua sisi kila kitu inabidi kiwe na mwanzo. Tumeamua sisi tuwe wa kwanza kujitolea tuanzishe kitu kama hicho. Kwa hiyo hii show from the scratch tunaanza wenyewe, tuna invest na tunaamini watu ambao wanakuja kusupport Kwenye hii tour ni mashabiki. Mashabiki ndio watu ambao tunawategemea, na sisi tunaweza kuwa leo tumeanza wa kwanza, kesho akaja msanii mwingine na mwingine, kwa sababu ishafikia sasa hivi hatua wasanii wana ukubwa ambao wanaweza pia wakiamua kujitegemea kufanya show zao kubwa. Nadhani hata duniani pia matua mengi yanafanyika, wasanii wanafanya tours, sio tena kupigiwa simu uje kwenye show. Watu wanaandaa events zao, wanafanya show. Hiyo hatua inabidi atokee mtu kuanzisha. Naweza nikasema kama sijakosea, kwa Tanzania sisi tunaweza kuwa wasanii wa kwanza ambao tunataka kujaribu kufanya kitu kikubwa bila ya mgongo wa mtu yoyote nyuma kusupport na nini. So kikubwa nachoweza kusema kwamba ni support sana tunahitaji kutoka kwa mashabiki, na hii tour itakuwa na wasanii rafiki zetu na wengine watakuwa wa nje pamoja na wa ndani. Huko mbele watu watakuwa wanafuatilia kwenye mitandao, kwenye maradio watakuwa wanatangazwa watu. Kama hapa tuko na Jinako brother, ni wasanii ambao nadhani ni muda mwafaka kuwatambulisha ambao tunaweza tukaanza nao ni Weusi. Weusi pia watakuwa na sisi. Jinako nadhani kaja kama mwakilishi wa Weusi, na yeye kuna maneno ataongea baada ya mimi kumaliza. So kuna wasanii wengine watakuwa wanatajwa kila baada ya sehemu ambazo tunaenda kwenye tour. So hicho ndo kikubwa, hiyo ndo dhumuni ya In Love and Money Tour. Na kikubwa sana sisitiza tena, hichi ni kitu ambacho inabidi mashabiki zetu ndo watu ambao wanaweza kusababisha sisi hichi kitu tukiendeleze, na watu wengine pia nyuma tukawaachia, bwana jamani, sisi tumejitoa mwanga, hatujui kinachoenda kutokea, lakini tunaamini, kwa sababu siku zote kwenye biashara lazima ku risk na kujua kitu gani kinatokea. So labda G unaweza ukaongea chochote pia. Yeah.
Mambo vipi? Nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa.
Shwari shwari.
Hii inaonyesha kabisa kwamba support yenu kwetu ni kubwa na sisi tunapenda mnachokifanya na sisi pia tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Nafikiri kikubwa walichozungumza hawa nafikiri kimeeleweka. Mimi tu on top kwa kujazia ni kwamba hii ni kazi ya sanaa na sisi ni wasanii, na kama supporters wetu, kama mashabiki wetu, wao nafikiri ndio watu ambao wanapenda kutuona sisi siku zote tukiwa kwenye hali fulani ya mafanikio, kuona mziki wa Tanzania unazidi kuwa mkubwa. So hichi ni kitu kwa ajili ya mashabiki wetu, kwa hiyo tunaomba support yao, na tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi na tuko hapa kwa ajili ya kupeleka mziki wa Kitanzania kuwa mkubwa zaidi. Mimi nashukuru sana.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.